Washikadau wa sekta ya uvuvi mjini Malindi wamefanya maandamano ya amani katika kituo cha kupokea samaki cha Shella wakipinga mswada wa usimamizi wa maendeleo ya uvuvi wakisema unakiuka katiba na unalenga kumkandamiza mvuvi. Aidha, wadau hao wakiongozwa na maafisa wa BMU wakiwemo wavuvi pamoja na wauzaji samaki wanasema kuwa serikali kupitia taasisi zinazohusika na uvuvi na masuala ya baharini hazikufanya ushirikishwaji wa maoni ya umma kutoka mashinani, wakishinikiza kufutiliwa mbali kwa mswada huo. Miongoni mwa sheria zilizopendekezwa ni kutozwa ada ya zaidi ya shilingi 7,000 kwa kila mwaka kwa wamiliki wa boti ndogo za kufanya uvuvi.
Walisema kwamba wavuvi walipie kiwango cha hizi fine. Mvuvi akitoka huko lazima afike land site. Akifika land site aambiwa alipe pesa ambazo kiwango anapewa kulipa mvuvi ni kikubwa kulingana na mapato yake. Kwa hivyo tafadhalini, hapa naomba mtuangazie hiki kipato ambacho wavuvi mnawalipisha kiko juu.
Kwamba sheria hii inatukandamiza na sheria hii ndio ambao sisi tumeitaka na tumetoa maoni yetu kwa jumla. Kwa hivyo kile ambacho tunakiomba ni kwamba zile sheria zitekelezwe kulingana na mvuvi vile mapendekezo aliyoyatoa. Itakuwa si vema tupendekeze mambo ama mvuvi awe atakandamizwa kwa sheria ambazo haziwezi.
Faini zenye zimewekwa pale, that's so unreasonable. Mama karanga ama mvuvi wa kawaida anachajiwa faini ambazo haziingilii maanani. So kuna haja kwamba zikaweze kuwa revised ili wavuvi wakaweze kupata sahali.
Na pia wanapotunga sheria, tunafaa sisi kama wavuvi tuitwe, tuwe pale kikaoni, tujue angalau tutajitetea, mavuvi gani watatukataza tunaweza ambayo tunavulia nayo yana manufaa kwetu. Wakiwa wataeka wao katiba bila sisi wavuvi kuwa pale, hatutoweza kuwa tuko pale kuyapinga.
Serikali imetakiwa kukaza kamba katika